Lakini nataka niyaseme machache kidogo. Tafasiri yetu ni kwamba agenda, tuna agenda, lakini watu wanaihamisha inakuwa mtu na mtu. Kwa sababu nyinyi ni wanahabari mnaweza mkaisema kwa uzuri. Agenda tulionayo ni kwamba mcheza mpira wa Tanzania alocheza mpira Tanzania, kwa sababu hakupata elimu ya form 4, hakupata degree, hana sifa ya kuongoza mpira. Alocheza mpira ni kigezo kimojawapo, kwamba ukitaka kugombea Rufiji kwa kiongozi wa wilaya, kwa sababu kufika form 4 huna sifa, aidha ulivunjika mguu, ulilala polini, hiyo yote inafutika. Lakini ukitaka kugombea TFF kwa maana ya wanaita urais, lazima uwe na sifa ya shahada, na shahada yenyewe haijasema uwe na shahada ya michezo. Ukiwa na shahada ya wadudu una qualify, ukiwa na shahada ya nyuki una qualify. Samatta anayecheza Ulaya akirudi Tanzania hawezi kuongoza mpira wa Tanzania. Kwa hiyo kigezo kinachotumika cha elimu kinatengeneza kisiwa cha wasomi kuwaondoa waliocheza mpira wasiongoze mpira wao. Hiyo ndio ilikuwa vigezo vyangu vya kwanza. Lakini tumerudi tena kwenye kanuni juzi, nafasi ya makamu mwenyekiti wa TFF ni mwenyekiti wa kamati ya fedha ya chama. Akishakuwa makamu mwenyekiti anakuwa mwenyekiti wa kamati ya fedha. Kipengele hicho kimeondolewa tena kwenye kanuni. Akishapatikana rais na anamchagua nani awe makamu mwenyekiti. Sasa jamani, hii ni taasisi ya nchi, hiki si chumba cha mtu. Hii ni taasisi. Haiwezekani ukamtoa mtu watu wampime kumjua uwezo wake, sifa zake, uadilifu wake. Maana unaweza kumpeleka mtu ukamtoa makamu mwenyekiti, jana alikuwa polisi, atakuwa hana sifa. Kwa hiyo tukawaomba na hicho kipengele wakirudishe. Lakini kipengele ambacho kinaenda kuwa kibaya kuliko vyote ni nafasi ya udhamini, kwamba ukitaka urais udhaminiwe na mikoa isiyopungua 5. Lakini tumeona sote wa Tanzania kuna watu wameenda jana wanaonekana tena hawana sifa kwa sababu kufanya nini? Hawakudhaminiwa. Sijui kwa nini tunatengeneza mazingira ya kuweka mpira wetu kwenye shida. Kwa hiyo mimi nikasema tukutane niwaambie stage niliyokwenda. Lakini sifanyi hili kwa bahati mbaya. Naomba niweke tahadhari vizuri. Miaka 20 iliyopita, sijui wangapi mlikuwepo hapa au wadogo au mlikuwa mnacheza, lakini masini yanawaona hapa. Miaka 20 iliyopita Bulembo, Muhidi Ndolanga na Amini Bakhresa, sisi ndio tulienda mahakamani kupigania mpira wa Tanzania. Na FIFA alikuja. Kwa hiyo mtu ataniuliza kwa nini naandika FIFA, naenda kwa stage. Na mimi nasema stage ya mwisho watarekebisha.